Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ah, no. Hiyo hakuna.
No, hiyo Kiingereza kama hakuna, wewe mwandishi unausaidia vipi mpira?
Sawa, hakuna.
Kisugu unamaanisha
No, niache.
Kwa hiyo
Mwandishi unausaidia. Maneno ya Mungu hayaongopi yale wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Leo yanathibitika.
Kisugu, mimi nilikuwa na swali moja.
Mwandishi anathibitisha namna mwenendo na muundo wa football yetu hakuna kokote, lakini mwandishi hataki kusimama kutumia maiki yake ili kusaidia mpira.
Kisugu, mimi nilikuwa na swali moja, nilikuwa na swali.
mnakuwa mnalilia kelele kwamba kuhusiana na Simba akishinda uzioni kelele za GSM, lakini Young Africans ana
Nani kataja GSM?
Okay, Kisugu, unaweza ukatuweka wazi huyu aliyedhamini timu zaidi ya moja
Nani kataja GSM?
ni nani?
ni nani?
Nenda kafanye research wewe mwandishi.
Tuweke wazi. Hapana Kisugu, tuweke wazi.
Nenda kachimbe, kazi ya mwandishi ni kuchimba.
Hapana.
Kisugu ni kama mnalilia kelele za GSM sasa.
Kuna
Mwandishi kazi yake ni kuchimba, nenda kachimbe.
Kisugu, kwa nini leo hii Simba angeshinda angemfunga? Ungelilia haya ya mtu kukudhamini timu baadhi ya tatu?
Sijalia mimi timu kudhamini tatu. Wewe ndio umezungumza na mwandishi leo umewasaidia wana Simba.
Ah, mimi nimesema GSM. Wewe umesema kwamba kuna baadhi ya viongozi na kuna baadhi ya wakubwa.
Sijazungumza viongozi, nimesema kuna timu ikicheza herufi zao zinakuwa ngapi? Wewe ukadukua ukasema nani? Wewe ndio unisaidie mpira wetu kama unajua.
GSM. Sawa, turudi hapo, hizo timu ambazo zenye herufi tatu ni zipi? Tuwekane wazi.
Nitafute kesho saa 4 ofisini nitakwambia.
Hapana Kisugu, hapa hapa. Tuwekane wazi.
Tafute kesho ofisini nitakwambia.
Kisugu, tuwekane wazi tu.
Nitafute kesho ofisini nitakwambia.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club duniani wanataka kukusikia.
Nitafute kesho ofisini nitakwambia.
Utaniambia?
Ila nakushukuru sana mwandishi, umesaidia mpira wetu kwamba hakuna mdhamini mmoja kwenda kudhamini ligi zaidi ya
Ndio.
Yanga
timu saba.
Swali
ananufaika na GSM.
No comment.
langu Kisugu. Azam TV pamoja na uongozi wa Azam wanadhamini ligi yetu. Kweli sio kweli?
Mwandishi, sio kweli.
Swali langu Kisugu, nijibu. Sio kweli?
Sio kweli. Kama una ushahidi Azam TV anadhamini ligi nikupe 10,000. Toa ushahidi.
Azam kama Azam wana haki ya matangazo.
Vitu viwili hivyo brasa mwandishi. Wewe umesoma. Usiingie katika mkenge. Mwandishi, usiingie kwenye siasa za mpira hizi.
Nini maana udhamini?
Tuachie sisi.
Kisugu, nini maana udhamini?
Nasema hivi, kwenye football
Kisugu, nini maana udhamini? Kisugu, nini maana udhamini?
moja ya udhamini, mdhamini kazi yake ni kudhamini kwenye mpira.
Kisugu, nini maana udhamini? Sawa, yule ambaye aliweka hela.
Azam ana haki ya matangazo. Tulia basi kwanza mwandishi, ngoja nikupe elimu.
Lakini mdhamini sawa.
Mimi mpira nchini naujua na taratibu nazijua mwandishi. Kuna kitu kwenye football kinaitwa haki ya matangazo.
Sawa.
Unapokwenda kupewa haki ya matangazo, maana yake wewe unakuwa sio mdhamini, na ndio maana leo Azam Football Club, Azam TV, hakuna klabu yoyote anovaa nembo yake. Ipo?
Sawa, hakuna.
Maana yake kama hakuna anakuwa sio
Sio mdhamini. Swali langu.
lingine hilo shehe. Alafu leo niko vizuri.
Sawa, haina shida. Swali langu. Naamini Simba kuna baadhi ya endorsement wameingia nyingi sana, lakini sio zote zinaingia kwenye jezi. Kweli sio kweli? Lakini ni wadhamini sio wadhamini.
Sio wadhamini.
Na ndio maana kuna wengine wapo katika page ya Instagram ya Simba.
Sio wadhamini.
Udhamini maana yake ukae katika jezi. Ndio maana udhamini. Kisugu.
Ni moja, kwa sababu udhamini moja, nisikilize basi.
Sawa.
Hizi ni taratibu.
Sawa.
Hizi ni taratibu.
Taratibu.
Unapoingiza neno udhamini, maana yake lazima unaliingiza kwenye utaratibu.
Sawa.
Na ndio maana kuna mdhamini ndani ya timu, kuna mfadhili ndani ya timu, kuna mwekezaji ndani ya timu. Hawa wote misingi yao wanatoa nini? Pesa. Lakini unakwenda kutafsiri hayo maneno kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za nini? Za kanuni na utaratibu uliopo. Fanyaje? Yanaendelea. Wewe mwandishi umeshtuka kwa vipi baada ya kuona Faisal amebadilisha jezi na Kagoma?
Yes, pia hicho kicheko pia kinaashiria.
Ukiona jambo ujue lipo, na kama alipo basi ujue linakuja.
Waandishi msio na wasiwasi. Ubora wa Simba na ukubwa wa Simba ndio huu. Mimi naamini ninachotarajia kukiona, ninachotarajia kukipata waandishi, endeleeni kuwa na subira. Waislamu wanasema subira minallah. Mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Shehe, mbona una mashaka haraka?
Nauliza kwa sababu ukiliona jambo basi ujue linakuja, na kama halijaja liko njiani laja.
Tuwe na subira. Nimesema
Kisugu, tumulike kwa namna ambavyo Simba imecheza leo. Watu wengi wanazungumzia kwamba Simba leo hii imekuwa chini ya kiwango, si ile performance ambayo inajulikana ukilinganisha na baadhi ya mechi ambazo zimepita. Kwa upande wako hili lipo na ukweli kiasi gani?
kwenye football kuna kitu kinaitwa game approach. Haiwezekani game ambayo Simba anacheza na Namungo, game approach ndio Simba ambayo haja kucheza na Azam Football Club. Kila game inakuwa na game plan yake, Inakuwa na miundombinu yake, mwalimu ana switch namna ambavyo kwenda kufanyaje, ya kwenda kucheza. Kwa hiyo watu walivyokuwa wanatarajia kuiona Simba iliyocheza na Namungo ndio wataiona anacheza na Azam, itakuwa vitu tofauti. Simba iliyocheza na Azam, ukitarajia Simba hii kuiona kucheza na Coastal Union itakuwa tofauti. Unakwenda kucheza kutokana na opponent wako namna ambavyo alivyo. Leo hii ukirudi katika misingi ya kweli, ukirudi katika football ya kisasa, Azam lazima uheshimu. Moja katika vilabu vitatu bora katika ligi yetu ya NBC, lazima wataje Azam. Kwa hiyo unapocheza naye lazima game plan inabadilika, inakuwa vingine. Mimi naamini game plan ilikuwa na mwalimu, lakini siku zote tunaamini kuna kheri min Allah na shari min Allah. Jambo jema linakuwa la Mwenyezi Mungu na jambo baya linakuwa la Mungu. Wanadamu siku zote tunakuwa na mipango yetu, lakini maamuzi ya Mungu pia yanafanyaje?
Ukiwa unamaanisha nini Kisugu?
Yanachukua nafasi yake. Tumekubaliana na hiki ambacho kilichofanyaje? Kilichotokea. Kwa nini hutaki? Mwandishi hutaki? Uliza basi ile swali lako la moja la mwisho. Najua kuna swali nataka kuuliza, uliza.
Umependezewa na performance ya wachezaji wako?
Wote wa Simba tunawapongeza. Wamecheza vizuri, wamepambana. Dhamira na nia kila mchezaji wa Simba baada ya kuvaa jezi akitoka kambini ni kwenda kuipambania Simba kuhakikisha anapata pointi 3. Lakini tunaamini baada ya filimbi ya mwisho mpira una nini? Matokeo. Tunakubaliana na matokeo ambayo yalofanyaje? Yaliyotokea. Waswahili siku zote wanasema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari.
Wanasema Arajiga pengine leo hii pia amewanyima Simba matokeo.
No comment. No comment. Kasome katika sheria namba 17, sheria namba 5. Mwenye mamlaka na kupewa maamuzi ya kwenda kuamua juu ya mechi anakuwa ni nani?
Kwa upande wako Kisugu, kwa namna ambavyo
Nani? No comment. No comment.
tuzungumzie sasa, kulikuwa kuna maneno mengi kwamba Simba akishinda wanasema wanautaka ubingwa, Simba akifungwa ama akitoa sare mnaitengeneza timu. Kisugu, ni wakati wa Simba kutengeneza timu?
Bado tunaendelea kutengeneza timu, lakini ndani ya kutengeneza timu tuna matumaini ya kuchukua ubingwa wa NBC. Ligi ni marathon. Mwandishi, nani bingwa sasa hivi kwenye ligi ya NBC?
Bado mechi.
Sasa unaniuliza mimi swali wakati unajua ligi mbichi. Wewe subiri, kuwa na subira, mwisho wa siku utajua nani bingwa.
Mechi leo ama sare leo imepeleka pressure kiasi gani kuelekea dabi ya Kariakoo?
Hatuna pressure na wala sisi hatuzungumzii dabi. Focus ya Simba ni Coastal Union ya Tanga tarehe ngapi? Tarehe 1.
Mnaendelea kudondosha.
Mbona inafika mahala mnataka kutuhamisha? Ukitoka moja unakwenda ngapi? Kuna mwalimu aliyokufundisha kutoka moja unakwenda 6. Kwa nini mnatupeleka kwenye tarehe 8 msizungumze tuna mechi tarehe 1? Mnatakiwa kutusaulisha. Wana Simba wote focus yetu ni tarehe ngapi? Tarehe 1 kwa Coastal Union. Lakini kwa sababu wewe unapenda kuuliza, majibu ni haya. Nenda kawaambie sisi ni people, sisi sio vilima.
Kisugu, kulikuwa kuna maneno yanaendelea kwamba kuhusiana na Azam wanapoenda kucheza na Simba maandalizi yao yanakuwa ni ya kawaida pasipo wakiwa wanaenda kucheza na Young Africans.
Sidhani kwamba unachozungumza huko sawa sawa. Na hii inanipa mashaka na namna ambavyo utambuzi wako mwandishi, wewe ulikuwa shahidi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni kweli unachozungumza ndio ambacho ulichokiona?
Alizungumza Gwiji Amiri Kiemba, natumai maneno uliyasikia.
Majibu ya Amri Kiemba alipewa na Zaka za Kazi. Nenda kamwambia akaangalia kwenye comment Zaka za Kazi. Majibu ya Amri Kiemba, mimi mdogo wangu namheshimu. Zaka za Kazi ni mdogo wake vile vile, lakini akatumia lugha ngumu, lakini dhamira Zaka za Kazi ni kwenda kumfundisha Amri Kiemba. Alitumia neno uongo. Zaka za Kazi alimwambia Amri Kiemba wewe muongo, lakini mimi siwezi kumwambia Amri Kiemba muongo, ila namwambia Amri Kiemba alifanyaje? Alisahau. 1910 na nani 10 12 nafikiri, si ndio? Mpaka unakwenda na 14 Azam na Simba Sports Club, si ndio? Walikuwa wanatufunga. Azam Football Club wamesababisha sisi kuto kuchukua nafasi ya pili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mvua inanyesha, wanakubali matokeo na Yanga, Simba anakosa nafasi. So Azam mwaka juzi, sijui mwandishi kama ulishaanza kuanza kazi au bado. Azam Football Club wameshindwa kutupa sisi nafasi ya kwenda kucheza fainali ya Azam Federation Cup Lindi. Udugu wa Azam na mjomba na shangazi unatoka wapi? Hii mnataka kuficha kile ambacho kimo. Waandishi, usaidieni mpira. Hamtaki kwa sababu si kana kwamba mjui, isipokuwa fadhila ikikununua mwisho na kuwa mtumwa.
Unamaanisha
Mnajua kilichotokea jana Kigoma, mnajua wamekutana mjomba na nani na shangazi, mnajua timu zilizocheza, jezi walizovaa wote zina maandishi mangapi? Semeni hili, usaidieni mpira. Mbona hamtaki kusema? Leo mmeshika Simba tu.
Kwa hiyo Kisugu, unataka kuniambia timu kudhaminiwa labda na GSM, inawezekana baadhi ya timu
GSM umesema wewe, mimi nimesema 3,000. Isipokuwa mwandishi una taaluma, umekwenda kung'amua kile ambacho nakushukuru kunisaidia.
Sawa.
Nakushukuru kunisaidia.
Unahisi labda GSM kudhamini baadhi ya timu endapo ikiwa inakutana na Yanga zinaweza zikawa zinalegeza?
Nakushukuru sana. Mpira una sheria 17. Sikiliza nikufundishe mwandishi.
Sawa. Sawa.
Mpira una sheria 17.
Na sawa.
Lakini 98% mpira unaendeshwa na kanuni. Lakini ukirudi katika uhalisia football sisi tumedukua. Maana yake kwamba tumeazima sehemu na sisi tunafanyaje? Tunauendeleza. Swali nikuulize, ligi ya nchi gani mwandishi nikupe ofa? Mdhamini mmoja na control vilabu 6. Leo nakupa ofa 20,000. Wewe kama mwandishi unataka kuusaidia mpira na hili unaliona, na wewe mwandishi mchambuzi unaujua vizuri mpira kuliko mimi. Kanuni ipi inayotumika katika nchi yetu tofauti na nchi nyingine? Sisi ligi gani duniani mwandishi? 20,000 hapa nakupa. Mdhamini mmoja anadhamini timu 6.
Katika hizo kanuni za utaratibu ziko pale pale, na ndio maana kuna yule ambaye anaambiwa hapana, tunaelekezana.
Unashindana na kuelekeza. Kama tunaelekezana sasa.
Ndio.
Swali langu mi dogo. Chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF iko siku waliotangaza kwamba ligi yetu inadhaminiwa na Azam.
Sawa.
La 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 la, nyamaza kulia ndio kilimwengu. We soma kwangu, kaa pembeni hapa. Kaa utulie ushukuru Mungu. La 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 la, baba aliniusi. Braza, niwashukuru sana waandishi, mnafanya kazi nzuri, mmekuwa watu muhimu sana. Mimi mara nyingi wanakini mbele yangu. Moja ya Simba kufika hapa tulikofika, juhudi zenu waandishi, mnatengeneza brand ya Simba, mnatupa support kubwa. Kikubwa niwaombee sana. Lakini waandishi niwaambie sana. Moja, kazi ya uandishi ni taaluma. Nafikiri mmesoma, mnajua vizuri. Taaluma yenu inaweza ikajenga kwa muda mchache na taaluma yenu inaweza kubomoa kwa muda mchache. Usia hatua kwangu, ili mwepukane na maneno ya Mungu aliyosema wale wao waandishi na Mafarisayo. Nyekundu nendeni mkaseme nyekundu, na nyeupe nendeni mkaseme nyeupe. Niwashukuru sana, asante sana waandishi.
Shukrani sana Kisugu.